Ndugu zangu wana Katoro, tunaelekea kwenye uchaguzi na mabadiliko na ya lazima. Chama hiki ni cha kwenu nyinyi wenyewe wana Katoro. Chama hiki ni cha wakulima. Unapotaja chama cha wakulima, maana yake wakulima ni kundi kubwa. Hata wafugaji nao ni wakulima. Wachimbaji wa madini nao wanatokea polini, wanatafuta riziki yao kupitia polini. Sasa nataka niwaambieni, tarehe 29 Oktoba ya mwezi huu tunahitaji kufanya mabadiliko ya lazima. Mkipe madaraka chama hiki kitawale nchi hii, kichukue dola tarehe 29. Ndugu zangu wana Katoro, Katoro nyinyi ni matajiri, lakini mmezungukwa na watu ambao hawatakii mema wana Katoro. Walio wengi waliopewa mamlaka hawana huruma na matumizi ya pesa za umma. Ufisadi umekithiri katika taifa hili. Ufisadi umekithiri kwenye kilimo, kwenye uchimbaji wa madini, kwenye ufugaji. Lakini nawaombeni wana Katoro, wana Geita, haya yote mwarobaini wake nichagueni mimi kutokana na chama cha wakulima, ili niweze kumaliza malalamiko yote, kwa sababu Watanzania wamejahaliwa rasilimali nyingi, lakini malalamiko kwa wananchi yamekuwa mengi. Nipende tu kuambia Geita imejahaliwa kwa kuwa na dhahabu nyingi, lakini maeneo hayo ya dhahabu wamejaa mafisadi tena wa kutosha. Nyinyi wenyewe mmebaki ni watu wa kulalamika kila kukicha. Mnagundua mahali pa kuchimba madini, mkishagundua wapo watu wachache ambao wana roho ambazo hawana huruma na wana Katoro. Badala yake wanawakabidhi watu yale maeneo, nyinyi mnaendelea kubaki kuwa maskini. Nilipata taarifa juzi, nilisikia mheshimiwa mmoja alikuwa anazungumza, eti anadai kwamba wawekezaji wa Kitanzania wanazidi kuongezeka. Ni jambo la ajabu. Yaani mimi ndio mwenye dhahabu yangu, halafu naniambia eti wawekezaji tunaongezeka. Yaani wenye dhahabu tumegeuka kuwa wawekezaji kutoka nje. Wawekezaji wa kutoka nje wamegeuza kuifanya ardhi ya Geita ni ya kwao. Hili ni tatizo. Mwana Geita ndio unatakiwa wewe usiongezeke. Wewe ndio uwe bingwa na nyie muwe wengi kwa ajili ya kumiliki migodi na kuchimba madini. Na Mwalimu Nyerere alishawahi kusema kipindi cha ukoloni, waachieni Watanzania watapata uwezo wa kuja kuchimba wenyewe madini yao wenyewe. Cha ajabu, kutokana na malengo ambao waliokuwa nao wao kwa tamaa zao, wanajilimbikizia wao wenyewe ardhi zote za madini. Kwa hiyo nawahakikishia ndugu zangu, tarehe 29 nichagueni mimi mapema ili niweze kuondoa mafisadi wanaowanyonya nyinyi. Nyinyi mnanyonywa haki zenu, machimbo ya kwenu, ardhi ya kwenu. Lakini kuna watu wanajifanya viongozi wa wachimbaji. Badala yake wale viongozi wapo kwenye miavuli ya mafisadi, badala yake wanawanyonya nyinyi. Katoro oye! Katoro safi! Nawahakikishia ndugu zangu wana Katoro, mimi naongea hapa, mimi ni mwenyekiti wa kitaifa Wa mahusiano na siasa na habari wa shirikisho la wachimbaji madini Tanzania. Mimi ndio naunganisha wachimbaji na watendaji wa serikali wa vijiji, wa wilaya, wa kata. Lakini ni ajabu shirikisho hilo limezungukwa na mafisadi. Na mimi kama mwenyekiti wa mahusiano, kwa sababu kiongozi mkuu wa shirikisho anaenda sivyo ndivyo katika kuongoza shirikisho. Katoro oye! Ndugu zangu, mliona wapi shirikisho lolote duniani linaegemea kwenye chama kimoja? Tena kiongozi mkuu wa shirikisho anaenda kusimama kwenye jukwaa la chama tawala. Naomba nirudie hilo. Nimetembea nchi nyingi, najua mashirikisho. Shirikisho haliwezi kuwepo upande wa chama kimoja, kwa sababu shirikisho lina watu wa imani tofauti, wa itikadi tofauti. Lakini kumbe ndio maana migogoro inaendelea iishi, kwamba kiongozi mkuu wa shirikisho amezungukwa na mafisadi wa Chama cha Mapinduzi. Katoro oye! Shirikisho limemezwa na mafisadi kutoka Chama cha Mapinduzi ili waweze kuwaoneni nyinyi wachimbaji mkose haki zenu kufaidi matunda ambayo yaliasisiwa na Mwalimu Nyerere. Akidai Mwalimu Nyerere, Watanzania wenyewe watakuja kuchimba wenyewe, badala yake nyinyi mnakuwa watumwa wa mafisadi. Katoro oye! Kwa hiyo napenda kuambieni, najua kati ya marais wote wanaogombea nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mimi ni nambari moja ambaye najua madini mengi. Najua kila aina ya madini na najua matumizi yake. Hata tukiwekwa kwenye mdahalo na wagombea wenzangu, mimi nayajua madini kutoka kichwani, sio kushika kwenye karatasi. Inatia huruma. Watanzania wanabaki bado kuwa masikini, watu wachache wanawanyonya.
Umetamatika mkutano wa kampeni wa mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kingunge Ngombale Mwiru kupitia chama cha wakulima AAFP. Amezungumza vitu vingi sana, lakini pia katika mkoa wa Geita ni miongoni mwa mikoa hapa nchini Tanzania ambayo ina madini mengi sana. Amejaribu kuwakumbusha wakazi wa maeneo haya kwamba yeye huenda ndo akawa kiongozi pekee hapa nchini Tanzania kwenye listi ya wale wagombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao wanajua madini mengi zaidi.
Asante DJ, asante DJ. Wakiondoka mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kingunge Ngombale Mwiru, hivyo ndivyo alivyomaliza katika viwanja vya Satellite.
Amekuwa akiyasema haya katika mikoa tofauti tofauti ya Tanzania, lakini tulipofika hapa mkoani Geita amejaribu kulikazia kwa sababu ni miongoni mwa mikoa ambayo inatoa madini mengi zaidi.
Kwa hiyo kwa niaba ya chama cha wakulima AFP tujitokeze wananchi tarehe 29 asubuhi na mapema tu tukapiga kura ndio kwa mgombea urais wa chama cha wakulima.
Kwa hiyo tumemsikia, lakini pia vile vile swala la mafisadi katika maeneo haya amelizungumzia kwamba yeye ana namna pekee ambayo ameiandaa kuhakikisha kwamba anakwenda kuwakabili wale mafisadi wote ambao wanafisadi mali za umma, na sera ni ile ile kwamba yeye ataandaa
Ukienda kwenye ile pepa ya kupigia kura, hesabu wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano. Ukiona namba 6 utamwona Chumu Juma Abdalla, mgombea mwenza wa urais wa Jamhuri ya Muungano, lakini utamwona Kingunge Ngombale Mwiru au Sambimbi wa Tanzania, Twahoro wa Tanzania.
akishinda hawezi kwenda Ikulu moja kwa moja, bali ataagiza mamlaka zinazohusika kwa maana kwamba usalama wa taifa kwenda kuchimba bwawa la mamba katika Ikulu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kutafuta mamba. Na jana na leo amesema kwamba anataka kutafutiwa mamba wakali ambao watakuwa wanakwenda kudili na wale mafisadi ambao wamefisadi mali za umma na kuwaacha Watanzania wakiishi katika maisha magumu.
Utapiga kura yako ya ndio na utakuwa umefanya maamuzi ya kweli. Kwa kupitia hapo tumemaliza mkutano huu. Tunashukuru sana watu wa Katoro, viwanja vya satelaiti, tunashukuru sana kwa ushirikiano wenu.
Kutoka katika viwanja hivi vya hapa Katoro mkoani Geita, mimi naitwa Abutwalib Mustafa, mwenzangu ni Bado TZA.
Huduma zingine ziendelee.
Asante, hadi wakati mwingine.